Tunasalimia tu, tunasalimia tu. Sema watumishi wa Mungu wanasalimia tu. Sema wanasalimia tu. Ninaona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida mahali, na sijui nianzie wapi, lakini nilikuwa natamani hebu ngoja kwanza niondoke kule nirudi hapa ili tuwe pamoja, kwa sababu ili tuongee lugha moja, kwa sababu nikienda kule hatuwezi kuongea lugha moja. Utanikuta naanza kuongea lugha za mbinguni hapa, alafu kumbe wewe huko hapo unasubiri nikusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya kabineti nzima, kuanzia baba mpaka mama mpaka watoto, yaani wote. Apostle Shami, Mungu akubariki. Amen. Kabla sijasema, ninaomba kwa heshima, kwa heshima kabisa ni muombe mtumishi wa Mungu Shwari Kuu aje anisalimie tu, nimshike mkono tu. Shwari Kuu, nikuombe uje unisalimie tu. Amen. Nimefurahi sana. Leo niko na kitu nitaongea leo. Iko message yako hapa. Woo! Yesu mtamu Bwana. Shwari kuu. Shwari kuu. Shwari kuu. Walikuwa wanamuona kwao kama kichaa. Walikuwa wanaona athaminiki kabisa. Anatembea kutoka Kimandolo mpaka Mianzini kwa mguu. Anaenda na kurudi, ananena kwa lugha. Leo naona Mungu juu yake. Wewe leo Mungu anaenda kukuinua kwa viwango vya juu sana. Ninasikia mtu mmoja anasema na iwe kwangu na itakuwa kwako katika jina la Yesu. Aha. Habari ulionayo ni kwamba wamekosea kukuachia kuja kwenye huu mkesha. Yaani wamekosea, yaani wamekosea. Wangekuzuia huko huko, lakini wamekosea kukuachia ukaingia kwenye huu mlango. Leo kitaeleweka. Mungu akutendee mema. Nifurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi majina yangu ni yule, lakini sio yule sana kama siko na huyu hapa. Amen. Huyu ndio mama aliyebeba mafuta, ndio anayenilea na ni sijui tuseme mama yangu wa kiroho, kwa sababu huyu ndio ameniongoza sala ya toba. Nilienda nikasubmiti kwake, nikapiga magoti, akaniwekea mikono, akanimwagia mafuta kwenye kichwa changu. Akasema mataifa yakujue na yamjue Mungu anayekutumia. Kwa hiyo ukiona napendeza ujue kuna kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna miaka 15 kwenye ndoa yetu, hatujawahi kujuta. Tunaonekana bado ni mororo. Tuna watoto 4 lakini bado tunasonga. Yaani hapa ni Kigoma mwisho wa reli. Raha ya kwangu mimi kwa sababu nakula chakula mchana, asubuhi, jioni, saa ngapi, kila wakati. Ndo chakula changu. Ukininyima Mkate mimi sina shida, nina chakula changu ambacho kinaniweka niwe na nguvu zaidi. Barikiwe sana mama. Hii jembe. Hii jembe hii. Wasukuma mpo? Wasukuma mpo? Hebu tupungiane mkono Wasukuma. Tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru kwa ajili yake sana. Leo tumekuja hapa kwa kazi moja tu, na hiyo kazi utaiona. Hii ni cheche. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na pia nashukuru kwa ajili ya viongozi iliyokuja nao. Amen. Mimi niko hapa kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye madhabahu hii. Jina langu naitwa Apostle Tito. Niko na viongozi wa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wa madhabahu hii, niko na mbeba mikoba, nitaanza naye. Amen. Pungie watu wa mikono namna hii kwanza. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kuna saa niliona samehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ngoja kwanza, ngoja kwanza. Amen. Anahakikisha usalama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa ajili yake. Pia nashukuru kwa ajili ya, ukiona tuko hapa kuna mtu anaratibu mipango yote. Kuna mtu anaratibu mipango yote. Nimkaribishe katibu atusalimie. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na wazee hakuna kitu waga kinaharibika, kila kitu kinaenda sawa. Mimi kijana, lakini kuna saa wazee wananiambia punguza, usiende sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimkaribishe baba yangu, mzee wetu wa kanisa ambaye anatulea, atupungie mkono. Karibu baba. Bwana Yesu asifiwe. Hayo makofi nayasikia ni kama vile sijayaona sana. Haleluya. Tuko hapa, tuko na watoto wa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Niseme watoto wa madhabahu ya Mlima wa Nyumba ya Bwana, hebu wasimame wapunge mkono na vigelegele vizuri kabisa. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Wako hapa na kila kitu kitaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia dakika hii kila kitu kimekamilika. Acha mimi nirudishe maiki kwa kusema machache, nadhani hamna kitu nimesahau. Amen.
Piga makofi mengi ya kutosha. Wangapi wamebarikiwa? Mimi nimebarikiwa zaidi sana.